Jesus, you deserve all the glory. Jesus, Jesus, you deserve. Oh, Jesus, Jesus, you deserve all the glory. Jesus, Jesus, you deserve. You deserve. Jesus, you deserve all the glory. Jesus, Jesus, you deserve. Jesus, Jesus, oh, you deserve all the glory. Jesus, Jesus, you deserve. You deserve. Jesus, Jesus, glory. Jesus, you deserve. Jesus, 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 you deserve. Jesus, you deserve. Jesus, tunakupa sifa Yesu, Yesu, tunakupa sifa Yesu, Yesu, tunakupa,
Tunakupa sifa Yesu, Yesu,
tunakupa sifa Yesu, Yesu, tunakupa, tunakupa Yesu, Yesu,
sifa Yesu, tunakupa sifa Yesu,
Yesu, Yesu. Baba, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupatia tena kusikia maneno yako ni uzima. Tunasema ni asante Bwana Yesu. Asante kwa kila mmoja anayesikia maneno haya. Asante kwa kila mmoja anayetutazama. Naomba neno lako likalete ufunuo mpya, neno lako likabadilishe maisha yetu. Tunakupenda na tunakuabudu. Kwa Kristo Yesu tumeomba, na sote tuseme amen. Amen. Kwa Yesu makofi. Haleluya. Karibuni sana. God bless you. Praise and worship team wote ambao wamekuja kwa ibada hii hapa kanisani, pamoja na wale ambao wanatutazama popote walipo, tunawakaribisha, tunasema tunawapenda. Jina langu Mchungaji Samora. Tunakuja kutoka Soul Harvest Ministry International, kanisa la inaitwa Abundant Life Center. Tuko pale Taveta, Kenya, sehemu inaitwa California. Amen. Kwa hivyo leo nashukuru Mungu kwa nafasi hii ametupatia tena ya kuweza kusemezana neno la Mungu, maana neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu linakuja kutusaidia. Na ninaamini kwa moyo wangu kabisa ya kwamba siku ya leo haijakuwa bure. Kuna kitu ambacho Mungu angependa kuzungumza na wewe popote ulipo unaponisikiza asubuhi ya leo. Na neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu linatutoa mahali ambapo tulipo chini. Kama ulikuwa umevunjika moyo ulipokuja, nataka nikwambie neno hili litainua moyo wako tena. Kama ulikuwa unaona kwamba hakuna tumaini tena, neno hili litakupatia matumaini tena. Sasa ujumbe, kichwa cha ujumbe, the opposition before your next level. The opposition before your next level. The opposition before your next level. Upinzani kabla ya kiwango kingine. Upinzani kabla ya kiwango kingine.
Sasa tusome katika kitabu cha Marko mlango ni wa 4 mstari wa 35. Marko mlango ni wa 4 mstari ni ule wa 35. Marko mlango ni wa 4 mstari ni ule wa 35. Mark chapter 4 verse 35. Biblia inasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo nyingine. Biblia inasema mstari wa 36, wakauacha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuweko pamoja naye. Mstari wa 37, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Tunaposoma maneno haya katika kitabu cha Marko mlango wa 4 kuanzia mstari wa 35, tunamuona Yesu baada ya kuhubiria mkutano anawasihi na kuambia wanafunzi wake ya kwamba na tuvuke kwenda ng'ambo nyingine. Tuvuke kwenda ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoambia haya maneno, Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakaacha mkutano, wakamchukua Yesu na wakaanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe hivi ya kwamba ni kusudi la Mungu kwa yeye kuwasaidia wanafunzi wake kwenda katika ng'ambo ile nyingine. Wamatoka upande mmoja wanaelekea mpande mwingine. Na ninachotaka kusema ni hichi ya kwamba it is the desire of God to take us to the next level. Ni mpango na makusudi ya Mungu kukupeleka katika kiwango kingine. There's no doubt about that. Mungu angependa uende kiwango kingine. Mungu angependa katika maisha yako kukaonekane utofauti, ukaondoke pale ulipokuwepo ukaende mahali pengine. Mungu angetaka kukusukuma ili ukaendelee mbele zaidi, kama vile anavyowaambia wanafunzi wake ya kwamba tuvuke twende ng'ambo nyingine. So there is a next level for you. Usisikie kuridhika na pale ulipo mama. Usisikie kutosheka na pale umefika. There is another level for you. Kuna hatua nyingine ambayo Mungu ametamani uwepo. Kuna nafasi nyingine ambayo Yesu anatamani uifikie. There is a next level for you. Mgeukie mtu mwambie kuna kiwango kingine kwa ajili yako. Mwambie kuna kiwango kingine kwa ajili yako. Amen. Kwa hivyo kuna kiwango kingine ambacho kiko kwa ajili yako. Sasa wakati Yesu ameambia wanafunzi wake waende katika ng'ambo nyingine, waende katika upande ambao ulikuwa mbele yao. Sasa Biblia inasema walipoanza safari kukatokezea mawimbi. Sema mawimbi. Mawimbi yakatokezea, upepo ukatokezea, ukaanza kupiga chombo. Na Biblia inasema ya kwamba mawimbi yalipiga chombo kikaanza kujaa maji. Amen. Chombo kikapigwa na mawimbi kikaingiza maji. Na Biblia inasema ya kwamba wakati kilianza kuingia maji, Yesu alikuwa amelala. Lakini unapoendelea kusoma andiko hilo, hakuna mahali utaona wanafunzi wa Yesu na Yesu ati kwamba walikufa. La. Hasa ninachotaka kusema hivi, tunapoongea kuhusu opposition, tunapoongea kuhusu upinzani, tunapoongea kuhusu kupingwa, tunapoongea kuhusu vizuizi ambavyo vinavyoinuka kinyume na wewe wakati unapoenda katika kiwango kingine ama level nyingine, ni kwamba Yesu ameambia wanafunzi waende ng'ambo nyingine, lakini upepo umepinga kile Yesu alichosema. Unajua, kwa kitambo nilifikiria hivi ya kwamba ikiwa Mungu amekuongelesha ya kwamba atafanya jambo fulani, basi silikuwa sitarajii kwamba ningepingwa, nilikuwa sitarajii majaribu, nilikuwa sitarajii upinzani, maana najua ni Mungu amesema. Lakini nataka nikuambie hivi, hata wakati Mungu ametamka neno kwa ajili yako, bado adui atachallenge lile neno ambalo Mungu alikuongelesha. Hata wakati umebeba ile ahadi kubwa ya Mungu, bado adui shetani atajaribu kuinuka na kupinga ahadi ambayo Mungu aliyokupatia. Ni kweli uko na unabii Mungu alikunenea, aidha kwa ndoto, aidha kwa maono. Lakini hata kama Mungu amekupatia maono hayo, lakini adui bado atainuka kukupinga kwa kile Mungu alichokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Najua mara nyingi tunashindwa kuelewa kwa nini Mungu ameniambia atanipaka mafuta, kwa nini Mungu ameniambia ataniinua juu, kwa nini Mungu ameniambia atanibariki, na wakati ninapata upinzani, wakati mambo yanakuwa ni magumu, wakati mapito yamezidi kwangu, ninapojaribu chochote kufanya hakiendi, ninapojaribu kufanya chochote hakisongi. Unakuwa na maswali kwa ajili ya huyu Mungu na kile ambacho ulichokisikia. The truth of this is that God, even if he has spoken to you, but the enemy will try to challenge what God has spoken concerning your life. Ni kweli Mungu amenena na wewe, lakini adui shetani atajaribu kupinga kile Mungu alichosema. Kwa hivyo upepo ukainuka, mawimbi yakainuka, lakini kitu cha kutia moyo ni hichi: ni Yesu aliyosema wavuke ng'ambo nyingine. Hata kama upepo ungetokezea, hata kama mawimbi yangetokezea, lakini Yesu alikuwa lazima ahakikishe wamefika ng'ambo nyingine. Nataka kunena na moyo wa mtu hapa. Pengine unapitia katika mawimbi, pengine unapitia katika upepo na dharuba ya maisha, lakini Mungu kile alichosema na kule anapokupeleka ni lazima atakufikisha. Kando na changamoto ambazo zipo sasa, kando na ugumu ambao unahisi, kando na uzito ambao uko nao, kando na kusikia kuvunjika moyo na kukata tamaa, nataka nikuambie neno Mungu alilosema kuhusu maisha yako atalitimiza, kando na jinsi unavyohisi. Mara nyingine changamoto zinaweza kufanya hisia zetu zisikie kana kwamba Mungu ametuacha, ni kana kwamba Mungu hayuko na sisi tena. But I want to say this: the presence of opposition in your life, it is not an indication of the absence of the presence of God. Ya kwamba wakati unapokuwa na changamoto, wakati upinzani unainuka kinyume na wewe, hiyo si ishara ya kwamba Mungu hayupo na wewe. Wacha kuangalia uwepo wa Mungu kwa sababu ya upinzani unaopingwa. Unaweza ukawa unapingwa na Mungu yuko na wewe. Yesu alikuwa na wanafunzi wake kwenye dau na bado upepo ulishindana na wao. Si kwamba umemwacha Mungu, si kwamba umpendi Mungu, si kwamba Mungu hajali. Kwa hivyo uwepo wa mawimbi na upepo si uhakika wa kwamba Mungu uwepo wake hauko na wewe. Uwepo wa Mungu uko na wewe. Mgeukie mtu mwambie uwepo wa Mungu uko na wewe. Mgeukie mtu mwambie uwepo wa Mungu uko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, great opposition or opposition will come before any promotion. Kabla ya kuinuka kokote, upinzani hutangulia. For every next level, there is an opposition for that level. Nisikizeni vizuri. Kwa kila kiwango kipi ambacho Mungu anakupeleka, lazima utakutana na upinzani. Na kwa wale wamesikia msemo huu unasema, for every new level there's a new devil. Sijui kama mnanielewa.
Kwa kila kiwango kipya kiko na shetani mpya. Kwa kila kiwango kipya kuna pepo mpya. Sasa watu wanatamani kwenda kiwango kingine, lakini hawako tayari kukumbana na upinzani. Hawawezi kuvumilia, hawawezi kustahimili upinzani, hawawezi kustahimili kuongewa vibaya, hawawezi kustahimili kurushiwa mawe, hawawezi kuvumilia kupingwa. Lakini nisikize, kila kiwango kipya Mungu anacholeta kwa mtu kuna upinzani. Na hiyo ndio sababu mama unapingwa, ni kwa sababu kuna mahali unaenda. Ndiposa kanisa linapingwa, maana kuna mahali kanisa Yesu analipeleka. Na kwa sababu Yesu anapeleka mahali kanisa, shetani ameghadhabika, ulimwengu wa giza umeghadhabika kwa yale mambo mnayofanya. Kwa hivyo anainua vitu kuwapiga, anainua vitu kuwavunja moyo, anainua vitu kuwakatisha tamaa. Lakini Yesu kile alichosema atakitimiza. Sijui kama mnanielewa. Kwa hivyo katika kila kiwango kipya kuna upinzani. Kwa hivyo tarajia upinzani. It is not strange to be opposed. Usishangae ukaona umeachwa na Mungu kwa maana umepingwa. Usife moyo kwa sababu mambo yamekuwa mazito. Usife moyo maana unaona umelemewa. Usife moyo maana unaona umechoka. Usife moyo maana unaona kwamba huwezi kuvumilia tena. This is too much, I cannot bear it. Nataka nikuambie, at the edge of your breakthrough, opposition will come. Unapofikia katika bahari na ukingo wa upenyo wako, kinachotangulia ni upinzani. Kwa hivyo tayarisha akili yako. Ugeukie mwenzako mwambie tayarisha akili yako. So before any promotion, there has to be opposition. Kabla hujanyanyuliwa mama, tarajia kupingwa, tarajia vita, tarajia mambo kuwa magumu. Usishangae. Be prepared for every promotion, for every elevation there is opposition. Kuna kupingwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuna kupingwa. Na kupingwa ni ishara ya kwamba kuna mahali Mungu anakupeleka. Nasema hivi, kupingwa ni ishara kuna mahali unaenda. Shetani hapingi watu ambao hawaendi mahali. Shetani hasumbuani na watu ambao hawana mguso kwake. Shetani hasumbuani na watu ambao hawatikisi ufalme wake. Hana muda wa kupoteza nao. Lakini shetani kinachomsumbua ni mtu ambaye amebeba maono, ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye anaenda mbali, ni mtu amebeba hatima, ni mtu amebeba kusudi la Bwana. Huyo shetani atajisumbua naye usiku na mchana, hatamwacha. Hata kama unamsambaratisha kila siku, hachoki. Hicho ndio tofauti na shetani. Wewe unachokaga. Utamgonga, umsambaratishe, atatoka, kesho atarudi. Hawa watu ambao wanaenda mbali, shetani lazima wasumbue, lazima wafanyie mambo yao kuwa magumu. Na majira ambayo tunakaa, mpendwa, si majira ambayo rahisi. Utahisi katika ulimwengu wa roho ya kwamba kuna wingu la uzito na ugumu kwa maisha kila mmoja. Ni kwa sababu shetani anaelewa tunaingia hatua nyingine, tunaenda kiwango kingine, ndiposa anajaribu kuwazimisha, ndiposa anajaribu kuwavunja moyo, ndiposa anajaribu kuwaweka chini. But I've refused, nimekataa kukaa chini kwa sababu ya kile shetani anafanya. Nitamngojea Bwana, nitasonga mbele kando na upinzani, maana nimejua ya kwamba kuna mahali ninaenda, ndiposa nimepingwa. Nimekataa kukubaliana na cha shetani. Sema nimekataa. Sema nimekataa kukubaliana na habari zake.
Sikiza, your next level will attract opposition. Na hautahitajika kuomba maadui njoni. Mambo magumu yaje, yatakuja. Yanakuwa attracted. Mahali ambapo kuna kuinuliwa yanatokezea yenyewe. Ukisoma Biblia unamuona Nehemia. Sema Nehemia. Nehemia alikuwa mtu wa watu mzuri wa Mungu. Hana shida na mtu. Alipokuwa anatumika katika mfalme, alikuwa yeye ni rafiki ya kila mtu. Alikuwa na amani na kila jirani. Lakini wacha ilipofika muda anaanza kujenga ukuta. Biblia inasema alipoanza kujenga ukuta, Tobias na Sanbalat wakainuka kinyume naye. The enemy does not want you to build a wall. Shetani hataki ujenge ukuta. Adui zako hawataki ukasimame. Adui zako hawataki ujenge ukuta. Alipoanza tu kujenga ukuta, hapo ndo ilipokuwa mwanzo wa masaibu yake. Kwa nini wakati wote alikuwa na amani na wao? Kwa nini wakati wote alikuwa asumbuani na wao? Lakini alipoanza kujenga, wakaanza kumuinukia, kwa sababu walikuwa hawako tayari kuona kile kilikuwa kinaenda kufanyika. Maana Mungu alikuwa ameweka mafuta ndani ya Nehemia ya kwamba atajenga ukuta. Sema atajenga ukuta. Wakang'ang'ana na yeye. Whenever you pray for a breakthrough, be ready for opposition. Najua nyote mnapenda breakthrough. Wangapi wanapenda breakthrough? Ni mara ngapi umemwambia, oh God, give me a breakthrough. Bwana nipe upenyo, lakini nakupatia habari. Kila wakati unapomuomba Mungu breakthrough, jipange na wewe upinzani. There can never be breakthrough if there's no opposition. Breakthrough, in other words, kuna kizuizi ndio ubreak through. Sasa umekuwa ukiomba upenyo lakini hujajipanga kwa huo upenyo. So before any breakthrough kuna kupingwa. Kuna mambo kuinuka kinyume na wewe. Kuna mambo magumu ambayo yatainuka, utarajie. Bwana Yesu asifiwe. There is no victory without battle. Hakuna ushindi pasipo vita. Wengi tunataka ushindi lakini hatuko tayari kupigana. There can never be victory unless there's a battle. Hebu mgeukie mwenzako mwambie umesikia hiyo. Mwambie hakuna ushindi kama hakuna vita. Lakini kwa nini unalalamika unapoona vita? Kwa nini unangungunika unapoona vita? Kwa nini unanyoshea watu mikono wakati unaona vita? Nataka nikwambie hakuna ushindi pasipo vita. There is no testimony without a testing. Hakuna ushuhuda kama hakuna kujaribiwa. Ni wakati utajaribiwa utashinda, ndiposa utapata ushuhuda. Out of a testing comes a testimony. There can never be resurrection unless there's crucifixion. Hakuna ufufuo kama hakuna kusulubiwa. Watu wanataka kufufuka lakini hawako tayari kusulubiwa. Hello. Najua unapenda the resurrection part. Hiyo sehemu ya kufufu. But do you know, ili ufufuke lazima uuliwe. Lakini hutaki kuuliwa wewe. Mgeukie mwenzako mwambie hutaki kufa. Wakikusema vibaya kidogo kwisha, unasikia kuacha Yesu. Utasulubishwa na maneno. Utachinjwa. Sema utachinjwa, fanya hivi utachinjwa. Unaweza kusikia maneno ukasikia kama unachinjwa. Yanakukili. Kuna mambo unaweza kufanyiwa yakawa ni kama yanakukili. Sasa hakuna ufufuo pasipo kusulubiwa. Kwa hivyo jiandae. Ukiona watu wanasulubiwa usishangae. Ni process ya next level. Bwana Yesu asifiwe. The bigger the promotion, The bigger the opposition. Kama muujiza wako ni mkubwa, tarajia upinzani pia ni mkubwa. Kama kuinuka kwako na baraka yako ni kubwa, tarajia pia upinzani utakuwa mkubwa. Ndiposa upinzani wetu haufanani. Kuna watu upinzani wao ni wa PP1. Wengine wanasumbuliwa na baby class. Wale wanaenda ni wapi? Wale wanaenda tu alafu wanalala, wanashinda wamelala tu, unakula na kulala tu darasani. Baby class. Wengine ni opposition zao ni za baby class. Kuna mwingine amehitimu yuko PP1, mwingine PP2, kuna grade 1, 2, 3. Kuna watu wako sekondari na kuna watu wako college. Wanayopitia ni mazito. Yaani wamezoea upinzani, Madude ya upinzani. Yaani kuna vitu hata akipingwa navyo hata hana shughuli navyo, yaani anaendelea shughuli zake. Maana he doesn't have time to waste. Kuna vitu hupaswi kupoteza muda. Kuna maneno utasikia mama, hata ufai kusikiza hayo maneno, unaachana nayo, unaendelea shughuli zako. Hata wamesemaje, wewe inakusumbua. Kuna vitu havitakani kukusumbua, maana unajua unaenda nafasi nyingine. Mgeukie mtu mwambie unaenda next level. Mwambie unapingwa kwa sababu ya next level. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 19 hadi 20, Kutoka mlango wa 3 mstari wa 19 hadi 20, Exodus chapter 3 verse 19 to 20, Mungu anamtuma Musa kwenda kukomboa wana wa Israeli. Anamwambia ni mimi Mungu nimekutuma. Lakini ukisoma huo mstari, Mungu anamwambia kabisa, anamwambia Musa. Acha tuone. Anamwambia Musa kitu. Anamwambia Musa hivi, Kutoka mlango wa 3 mstari wa 19. Anasema hivi, nami najua kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Mstari wa 20, nami nitanyosha mkono wangu na kupiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa mwende. Kwa hivyo Mungu anamtuma Musa kuwakomboa wana wa Israeli. Ni kusudi lake kuwatoa Misri, ni mapenzi yake kuwaondoa katika utumwa. Na huyu ni Mungu ambaye amesema haya, na haya aliyosemwa ni Mungu ambaye ana uwezo wote, ni Mungu ambaye ana nguvu yote, ni Mungu ambaye anajua kila kitu. Lakini Mungu anamwambia Musa, kando na kwamba nimekutuma mimi Jehova, kando na kwamba mimi Yawe nimekutuma, kando ya kwamba mimi Alfa na Omega nimekutuma, lakini najua huyu mfalme hata kuruhusu, najua atapinga. Kwa hivyo Mungu anaanza kuandaa akili ya Musa ya kwamba usishangae wakati unamwambia kwamba umetumwa uwaondoe wana wa Israeli, atapokataa usishangae, atapinga, atakataa. Lakini anasema na yeye Mungu atanyosha mkono wake ili akapige Misri kwa ajabu zake, alafu baada ya hayo maajabu atawaachia mwende. Mara nyingine adui anaweza anakaa kama anashinda shinda, anaweza akakaa kama yeye ndiyo yuko juu, lakini mpatie muda, maana Mungu ana mpango, amepanga kuonyesha ishara zake na maajabu yake kwa kumpiga, ndiposa akuachie. Hataendelea kukushikilia kila siku, hataendelea kukuumiza kila siku, hataendelea kukuonea kila siku. In fact, shida zako si permanent. Sikiza, nataka nikwambie, hukuandikiwa kulia miaka yote. Mgeukie mtu mwambie hukuandikiwa kulia miaka yote. Mwambie mtu hukuandikiwa kusota miaka yote.
Mwambie hukuandikiwa kupata shida miaka yote. Unajua kuna mambo unaweza kupitia mpaka ukaona ya kwamba umewekwa kwenye list ya matatizo, ya kwamba kama kuna watu wameandikiwa kupata shida, wewe ni mmojawapo huko kwa hiyo register. But nataka nikuambie shida yako ni ya muda. Your problem cannot define you. Usikubali watu wakujue ama wakutambulishe na shida ulionayo. Ni kweli uko na shida, lakini ni kwa muda mfupi, ni kwa majira, unatoka, humalizii hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wasikuchekelee. Hukuandikiwa katika hiyo shida milele mama. Hukuandikiwa kulia kila siku, kulia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Januari, Februari. Kuna wakati mama utacheka, kuna wakati utapiga shangwe, kuna wakati utapiga kelele mbele za Bwana na kusema asante Jehova, maana umekuwa upande wangu na umbali huu wewe ni Ebeneza. Kuna muda unakuja. There is a time that is coming, you will laugh. There is a time that is coming, you will rejoice. Kuna wakati utafika useme Jehova amekuwa upande wangu. Kuna wakati utafika useme Mungu hakuniwacha. Wakati watu walikuwa wameniacha, wakati watu waliniona mimi si kitu, lakini Jehova alinithamini, ndiposa leo niko na uhai, maana niko na uthamani wa Mungu. Mungu anakuthamini wewe mama. Usichoke kwa wingu la uzito ambalo liko sasa. Usichoke kwa jinsi unavyosikia kukata tamaa. It is not yet over until it is over. Mungu hajamalizana na wewe mama. Mungu hajamalizana na wewe kijana. Mungu hajamalizana na wewe baba. Ni upinzani tu, maana kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda. Usikate tamaa. Kuna upinzani, maana shetani anajua kuna vitu vikubwa mbele yako, kuna hatima kubwa mbele yako, kuna huduma kubwa mbele yako, mataifa wanakungojea, lakini nakupaswa kusimama na kumngojea Bwana katikati ya uadui, katikati ya kupigwa mawe, katikati ya kutoeleweka. Don't give up. It's a season. Opposition is a season. Kupingwa ni kwa muda, si milele. Mama utapingwa milele. Mama, baba utapingwa milele. Kuna muda utakubalika, kuna watu watakushangilia, kuna watu utaonekana ukiwa wa maana wewe. Don't give up. We are going to another level. Wapendwa, sikizeni. Mungu ameniambia waambie watoto wangu wasichoke. Don't be distracted. Akaniambia waambie wasiondolewe focus yao kwa yale yanayotokea, wanitazame mimi Mungu, maana kuna mahali nawapeleka, kuna ng'ambo ninawapeleka. Waachane kuangalia mazingira yao, waachane kuangalia yanayowatokea, wanitazame mimi. Remove your eyes from the things you are seeing. Ondoa macho yako kwa wale wamekupinga. Ondoa macho yako kwa yale mambo hayako sawa. Ondoa macho yako kwa vitu ambavyo haviendi sawa. Toa macho yako huko. Ni wakati wa kuinua sauti yako. Ni wakati wa kuinua macho yako. Useme kama Daudi. Oh, akatazama milima, akaangalia, akaona msaada huko, akasema nitainua macho yangu, nitaangalia milimani, msaada wangu unatoka wapi? Lakini anasema msaada wangu hautoki kwa milima, msaada wangu unatoka kwa Bwana. Nataka nikwambie, msaada wako mama hautokani na watu. Watu watakupeleka mahali na wachoke wakuache, lakini najua kuna Mungu. There's a God who will never leave you. There's a God who will never forsake you. There's a God who will not reject you. Karushada. Kuna Mungu hatakukataa. Naweza nikakukataa, but God will never reject you. Sikia sauti ya Mungu wewe umekuja hapa. Sikia kila Mungu anachosema. Si wakati wa kuchoka. Si wakati wa kutupa mikono. Si wakati wa kukubaliana na kile shetani anafanya. Ni kweli vita vimekuinukia.
Ni kweli mambo yamekuwa magumu, ni kweli maisha yako hayajakuwa rahisi, ni kweli, lakini umalizikie hapo, maana kuna upinzani. For every new level there's a new devil. Kwa kila kiwango kipya kuna upinzani ambao unakuja kukuonyesha kwamba hakuna kitu Mungu anafanya. Huko kuomba kwako ni bure, unajifanya unaombaomba hapa, Mungu hasikii. Unaona kile unapitia, hata hakuna mtu anaelewa. Kwanza hakuna mtu anakupenda. It's a lie. Usidanganywe kwamba watu hawakupendi. It's a lie of the devil. Mungu anakupenda. Nasema Mungu anakupenda. Nasema Mungu anakupenda. Maana Mungu si mwanadamu. Mungu hahitaji vitu tunavyoviona. Yeye ni Jehova, yeye ana kila kitu. He doesn't need anything from man. You can count on him. You can count on Jehovah. Unaweza kucount kwake yeye. At the edge of your opposition, usikate tamaa. Nasema usikate tamaa. Nasema usikate tamaa. Nasema usikate tamaa. Na kuombea usikate tamaa. Na kuombea usichokee katikati ya safari. Ni ngumu, inachokesha. Ni kweli umeenda ukilia, lakini songa mbele. A breakthrough is about to hit you. Kuna upako, kuna uwepo mwingine ambao Mungu anakupeleza, lakini shetani anataka uchoke, anataka kuonyesha kwamba hakuna mahali unaenda. We, kuna mahali mimi naenda. Kama unaona hakuna mahali unaenda, niko hapa kukushuhudia. I know God is taking me far. I know God is taking this church far. Shetani apende asipende, we are going to the next level. Shetani akubali ama akatae, tunaenda kiwango kingine. Shetani akubali apinge, tunaenda ng'ambo nyingine. Mapepo uwimbi akija, tunaenda ng'ambo nyingine. We are going there. Tunaenda. Let the devil hear this. Ufalme wa giza usikie, tunaenda. Maana ni Yesu aliyesema tuvuke ng'ambo. Ni yeye aliyetuita, ni yeye aliyetupatia mwito, ni yeye aliyetupaka, ni yeye aliyetutengeneza. Biblia inasema kazi njema aliyoanzisha ndani yetu, yeye ni mwaminifu kuitimiza. Hakusaidiwa hiyo kazi, anasema kazi aliyoianzisha. Mama, nataka nikwambie, kwa nini unaacha kumtumikia Mungu? Kwani kuna mtu alikuita? Kwani kuna mtu alikuchagua? Yeye aliyeanzisha hiyo kazi ataitimiza. Don't go by man. Aliyekupa huduma ni nani? Ni Jehova. Mtumikie huyo Jehova, yeye ndiye ameanzisha kazi, si jirani yako, si dada yako, si ndugu yako. Si wao. Are you hearing me? Mnanisikiza wapendwa? Mnanisikiza wapendwa? Hatukuitwa na watu, maana kwa macho ya watu hatukufaa. Watu walikuangalia hawakukuona kama we ni kitu, lakini leo wanasema umebarikiwa. Ndiposa wengine hawakuelewi. Hata wakati umebarikiwa wanasema we ni devil worshiper. Hata wakati umefanikiwa wanasema wewe ni Illuminati. Hata wakati umefanikiwa wanasema wewe ni mchawi. Maana Mungu, Biblia inasema, oh, huchagua vitu dhaifu ili aibishe vilivyo vinyonge. Oh my God, karadoska. Sikiza, Mungu huchagua vidhaifu. Mungu huchagua vile vinakaa vinyonge. Biblia inasema yeye huchagua vilivyo vijinga ili awaibishe walio werevu. Ndio maana uelewi, maana ulitaka achukue wenye hekima, ulitaka wachukue wenye nguvu, lakini anasema anachukua wadhaifu ili ajionyeshe yeye ni Mungu. Usishangae kuona mtu dhaifu akinyanyuka. Usishangae kuona mtu dhaifu amebarikiwa. Usione mtu dhaifu akimtukuza Mungu. Usione mtu ambaye alikuwa hajaenda shuleni hata standard 3 hajafika, yeye ndo amekuwa bosi. Usishangae. God is not a man. The Bible says that God is not a respecter of people. Yeye hana upendeleo. Yeye ni Mungu anainua. He can rise anybody. Anainua yeyote. Wacha kuweka speed governor zako wewe. He is God. Sikiza, Mungu anaweza kunyanyua mtu yoyote.
Hata yule unaona ati na huyu na huyu, utashangaa. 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 Wana wa Israeli walikaa miaka mingi wakiteswa, wakionewa na Farao, wakionekana wao si kitu, wakidharauliwa na Wamisri, wakikanyagiwa, hata kula chakula ilikuwa ni shida. Na wakati Mungu anamtuma Musa awakomboe wana wa Israeli, Farao anasema hao watu wanataka kwenda, maana wana muda mwingi wa kupoteza, wacha tuwaongezee kazi. Biblia inasema wakaongezewa kazi ndiposa wawe busy zaidi, wakaonewa na adui. Lakini siku ilipofika wakati wa wao kutoka, sema wakati wa kutoka. Sema wakati wa kutoka. Nataka niwaambie huwa kuna wakati wa kutoka. There's a time to come out. Wakati wa kutoka ulipofika. In fact, kitabu kinasema Genesis. Exodus. Kutoka. Maana hicho kitabu kinaongea kuhusu kutoka. Ninaona Mungu akiandika kitabu chako cha Kutoka. Hautaendelea kukaa katika hicho kitabu ambacho umekuwa ni cha kuzumilia na kukaa hapa. You are coming out. Kuna kitabu kinachoitwa Kutoka. Ninaona ukitoka huzuni yako. Ninaona ukitoka ming'ang'ano yako. There is a time for you to come out. Huyo Farao aliyekushikilia, Mungu wakati umefika wa kutoa wanawake Israeli. Biblia inasema wakati ulipofika kuwatoa, hakuwatoa mikono mitupu. Oh my God, sema mikono mitupu. Ya. Mungu anatoa watu wake hata kama walikuwa wanaonewa, lakini Biblia inasema Mungu hakuwatoa mikono mitupu. Sikiza, shetani amekutesa, amekuonea kwa muda mrefu, but it is time for payback. Ni wakati wa kulipwa tena. Na Mungu akilipa analipa vizuri. Sema vizuri. Mungu akilipa analipa double double. Ulilia kwa muda mrefu, lakini Mungu anakulipa vilivyo. Ikifika wakati wa kuripay, kuna mmoja anayejua kulipa. Oh, yeye ni Mungu, analipa zaidi ya mwanadamu. Wakati mfalme anamuuliza Hamani afanywe nini, mtu ambaye mfalme amependezwa naye, akafikiri ni yeye, akasema mambo yote mazuri ambayo mtu atafanyiwa. Little did he know, alikuwa si yeye, ilikuwa ni Mordekai. Akasema mema na mazuri, akasema hayo uliyosema ndiyo Mordekai atakayofanyiwa. Biblia inasema kuna mahali alikuwa ametengeneza mpaka Mordekai angehangiwa amalizwe, lakini kibao kikageuka, aliyeumalizwa na jamii yake ni Hamani. Sikiza, hatuzuii shetani kupanga, aendelee kupanga. Hatuzuii wachawi kukupangia, waendelee kupanga. Hatuwazuii maagent na madevil worshiper kukupangia, waendelee kukupangia, lakini wanachoyapanga yatapanguliwa. There is a God who can turn the table around. Kuna Mungu ambaye anaweza geuza meza. Kwa hivyo wacha wapange. Mama, usikose usingizi maana ya yale wanapanga. Na si kwamba Mungu hajui kwamba wanapanga, anajua. Lakini kando, sikiza, shetani aliigiza Mungu maana anajua Mungu ana mipango. Ndiposa Yeremia 29:11 inasema, ninajua mipango na mawazo niliyowazia nyinyi. Kumbe ati Mungu ana mipango. Wewe usione tu shetani ndo amejipanga. Mungu pia amejipanga. Nasema Mungu amejipanga. Kama shetani angejua ya kwamba kufa kwa Yesu tutaokoka, kufa kwa Yesu tutakombolewa, kufa kwa Yesu tutapata amani na baraka, shetani asingekubali Yesu afe. Lakini maana shetani hajui kila kitu. Niko na habari shetani, oh, haujui kila kitu. Hata shetani hajui kila kitu. Kama angejua Charles ungeokoka, asingeruhusu Yesu afe.
Yaani alipigwa 10-0. Sema 10-0. Wewe cheza wewe. Akahusika katika strategy ya Mungu. Akawa mtendakazi katika kuhakikisha kwamba amesulubiwa. Our God is wise. Hicho ndio nilikuja kujua. Kumbe si kila kitu shetani anajua. Wacha kuogopa. Shetani anajua, hajui kila kitu. Wapendwa, kama shetani angejua ndio leo tungekuwa hivi chache. Unafikiri Yesu angekufa? Nakwambia hata asingekubali achapwe. Kwanza hata angemjaza hata Judas asingemsaliti. You know the devil ni kiumbe kama wengine. Never compare the devil with God. He is greater than the enemy. He is greater than the devil. He is God. Mungu si machi ya pepo. Ndio maana alipoinua inua kichwa na pembe kule mbinguni, hata Mungu hakumpiga kofi. Alimwambia Michael, deal naye. Maana ni mtoto sana kwake. Michael akamchapa kibao, prr, akaporomoka. The devil is nobody. Nimesema. Kwani atadu? Atadu? Hai. So hata wakati shetani amekupangia mabaya, God can still turn it around. Sikiza, shetani anaweza kutumika kufulfill kusudi la Mungu. Oh my God. Oh my God. Yesu alipokufa, shetani akahakikisha wale askari wameweka jiwe na wakaweka security. We nikuulize, mtu akifa mkimzika unaweka security kulinda kaburi kwa nini? Kumbe ameweka evidence ya kwamba wakati atashuka malaika jiwe libiringike, jamaa waone hivyo wahepe. Yaani Mungu lazima ahakikishe ameacha witness. Na walipoenda kusema vile kilikuwa, wakasema hapana, mbadilishe, wakapewa pesa. Biblia inasema wakaambiwa mseme aliibiwa. Hakuibiwa. Yesu wako hakuibiwa. Alifufuka na yuko hai. He is alive. Acha hiyo, anasema ati walimuiba. Kwa hivyo wakamuiba wakampeleka wapi? Sikiza. There is no battle that God has fought and he has never won. Najua kuna watu wanaweza shindana washindwe, lakini si Mungu. Ati Mungu aingie kwa vita. Haiwe. He's always a winner. I say he's always a winner. Our God is a winner. We are in the winning side. Mpendwa, utashinda. Kando na hicho kigumu unachopitia, utashinda. Sema nitashinda. Sema nitashinda. Nasema utashinda tu. Kwa sababu Mungu ana kusudi lizuri na wewe. Sikiza. Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza mlango wa 16. Mlango wa 16 mstari wa 9. Sikiza. Huyu ni Paulo. Sema Paulo. Sema Paulo. Sema Paulo. Anasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kiingereza inasema, for a great door and effectual is open to me, and there are many adversaries. Paulo anapata ufunuo fulani. Anasema ya kwamba mlango mkuu umefunguliwa. Anaona kuna mlango kabisa, lakini kile haelewi ni nini. Mbona kuna mlango, lakini kando na mlango mkubwa anasema maadui ni wengi. Anaona mlango mkubwa.
Biblia inapoongea kuhusu mlango mkubwa inaongea kuhusu opportunity kubwa, nafasi kubwa imefunguliwa mbele zake. Lakini anasema hivi, amefunguliwa mlango. Huu mlango si kwamba unaenda kufunguliwa. Mlango umeshafunguliwa. Sema mlango umeshafunguliwa. Lakini katika huo mlango akicheki, sema akicheki, anaona maadui, anaona upinzani. Na tena si mpinzani mmoja, anasema wengi. Kwa sababu gani? Adui ameona mlango umefunguka. Na hicho ndicho kinachotokea kwa nyinyi. Kuna mlango mkubwa ambao uko mbele yenu. Kando na kile unachopitia, naomba Mungu afungue macho yako uanze kuona mlango. Na katika huo mlango kuna maadui mama. Kuna watu wanapinga, adui anapinga usipitie ule mlango. Because a door speaks of an access. Mlango ni mahali ambapo unaingia kutoka mazingira haya kwa mazingira mapya. Mlango ndio transition, ndio pazia la next level. Hapa ndani si sawa na nje. Hapa ndani tumekaa, kuna kivuli, kuna baridi, si ni kweli? Lakini ukitoka kwa huu mlango ukienda nje unachomwa na jua, kweli ama uongo? Kwa hivyo mlango unakutenganisha katika majira mawili, the older season and the new season. Nataka nikwambie hivi, most of us we are just about to enter into a new season. Kuna majira mapya ambayo yanakuja katika maisha yenu. Unanielewa? Lakini adui amejiposition kwa mlango, amejiposition pale mahali ambapo unaweza kuvukia kuingia katika hayo majira yako. Ndiposa amekupatia kuvunjika moyo. Ni kwenye mlango. Ukisoma Biblia, walipoanza safari kuvuka kwenda ng'ambo nyingine, ndio upepo ukaamka kinyume na wao. Na Biblia inasema kulikuwa na madau mengine, lakini haiongei kuhusu hayo madau mengine, inaongea kuhusu hii Yesu alikuwa. Unajua ile dau ambayo Yesu alikuweko ndo linapigwaga sana. Unajua kwa nini unaonewa sana wewe? Mapito yako ni makali. Ni kwa sababu unampenda Yesu. Ni kwa sababu umeokoka. Ni kwa sababu wewe ni mlokole. Amen. Sijui kama mtu anasaidika. Sijui kama kuna mtu anasaidika. Anasema maadui ni wengi. Kwa hivyo ninachosema ni hichi, kabla ya wewe kuingia next level, my sister, there's an opposition. Kwa hivyo usishangae unapopingwa, ni ishara ya kwamba kuna majira mapya yanakuja. Usishangae unaposemwa vibaya mama, kuna majira yanakuja. Shetani anataka uone ni shida, ni kumalizika, hataki uone kule unapoenda. Hiyo changamoto uko nayo ya pesa ni kwa sababu Mungu anataka kuachilia breakthrough ya pesa, ndiposa umeishiwa hata unakopa. Tulitiwa moyo hapa Jumapili. Mtu ambaye aliteseka miaka 8 anafukuzwa kwa nyumba maana anashindwa kulipa, lakini hatimaye Mungu anamregesha kwa nyumba ambayo alifukuzwa. Lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi. My God, kumbe shetani tu alikuwa anamfukuza. Bwana Yesu asifiwe. Anafukuzwa, anateswa, anapingwa. Kumbe yeye ni ona, kumbe yeye ni mkuu, kumbe yeye anaweza. Akarudi tena pale kwa ile ile nyumba ambayo alikuwa amefukuzwa kwa sababu alikosa pesa, na Mungu akamsaidia akaanza kulipia hiyo nyumba, na baadaye mwenye nyumba akashikwa na shida na akatafuta mtu wa kumuuzia hiyo nyumba, na hakukuwa mwingine, yule aliyefukuzwa aliyeshinda kulipa ndio huyo alikuja akanunua nyumba. Nani angesema kwamba angekuja kununua ile nyumba?
Ndio usikate tamaa hata vile mambo yanatokezea, haujui. God is preparing you for great things ahead of you. Mungu anakuandaa kwa mambo makubwa mbele yako mama. Anataka tu uchoke, ujione wewe ni bure. Ai, nimekataa.
Amina.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Kwanza hata hakuna watu hapo ati wamefukuzwa hata mara 8, kwa miaka 8 wameshindwa kulipa nyumba. Kuna mtu hapo?
La.
Kuna mtu hapo?
La.
Basi tiwika moyo.
Amina.
Tika moyo.
Amina.
Oh, don't conclude on me because of what I'm passing through.
No.
Unasikia?
Amina.
Usinipigie conclusion. Usije ukasema yale mateso nilionayo ndio last chapter. No. It is part of the chapter, but not the end of the chapter. Haya. Hamnielewi? Ni sehemu ya chapter ya story yangu.
Oh yes.
Maana kila mtu ana story yake.
Yes.
Kwa hivyo it's not the end. Ni part of the chapter.
Oh yes.
Story inaendelea.
Amina.
Sema story inaendelea.
Story inaendelea.
Mwambie mtu story inaendelea.
Story inaendelea.
Mwambie mtu story inaendelea.
Story inaendelea.
Kwa hivyo usimalizikie hapo. Wengine tuko katika koma. Mwambie mtu usijali mpendwa, ni koma.
Oh yes.
Wengine ni ile inaitwa exclamation mark. Mambo yanayotokea ni alama ya mshangao.
Now.
Yale yanayotokea kwako watu wanashangaa.
Amen. Kweli kabisa.
Lakini umaliziki kwa mshangao.
Amen. Oh yes.
Oh my God. Kuna paragraph nyingine inakuja. Mwambie mtu kuna paragraph nyingine.
Amina. Una paragraph ingine.
Yaani mimi nimekuja nikaogopa Mungu. Maana Mungu anaweza badilisha kibao mpaka yule mtu ukasema hivi ni wewe ama sio wewe.
Sana.
Unaitwaje vile? Yaani hata unataka kuhakikisha kama ndio jina ni hilo. Maana vile ulivyomwacha si vile yuko.
Amina. Amina.
Ulimwacha shida shida kuomba. But unakutana naye siku moja. Kuna watu najua walikuwa kuomba shida, wamesota, na leo unakutana naye akiendesha gari yake.
Oh yes.
Na wakati hata unga alikuwa anakuomba, hata mchele anakuomba na anaendesha gari yake.
Amen. Amen.
Wewe achana na Mungu wewe.
Amen.
Mungu ni Mungu. Biblia inasema huinua watu kutoka mavumbini kuwapandisha kuwa juu.
Oh yes. Amina.
Yeye ndo ana hiyo nini hiyo jeki. Sema hiyo jeki.
Hiyo cheki.
Achana nao wanadamu wanakupiga jeki leo, kesho amechoka. Lakini kuna mmoja jeki yake ni ya milele. Anakupiga jeki kila siku. Hey. Na haimsumbui uzito wako.
Kabisa.
Jeki yake inawezana na wewe. Ngoma yako hata ikiwa nzito bado atainyanyua.
Amina.
Uelewi? Atakunyanyua maana yeye jeki yake inabeba yote.
Amina.
Hakuna kitu kizito kwake.
Oh yes.
Hakuna gumu kwake.
Amina.
Wana wa Israeli wamesota miaka yote. Lakini siku Mungu aliwakumbuka, siku Mungu alikuja kuwaondoa Misri, my God. Biblia inasema hawakutoka mikono mitupu.
Oh yes.
Mungu aliwapatia kibali ghafla bin vu. Waliowachukia wakaanza kuwapenda.
Amen.
Hivi sijui kama unaelewa ya kwamba huyo ambaye amekuwa mpinzani wako kwa muda mrefu, ghafla anaweza kuvurugwa akawa sapota wako.
Amen.
Ay, ay, ay. Hey, yule ambaye alikuwa anakupingaga sana, kibao kinageuka, anaanza kukusapoti.
Amina.
Wana wa Israeli walikuwa wamedharaulika, hawakuwa na usemi, maana walikuwa ni watu bure, watumwa. Lakini maana wakati wao wa kutoka umefika, na wakati wa kutoka ukifika, shetani hata kuzuia.
Oh yes.
Ni kama machungu ya mtoto yaje, hata ukiwa sokoni, hata ukiwa sokoni bado uta download. Sikiza, machungu pale yanakupatia, maana ni wakati wa mtoto kutoka. Sikiza, hakuna mtu atakayekuzuia mama kunyanyuka. Hakuna mtu atakayekuzuia we kubarikiwa. Hakuna mtu atakayekuzuia kwenda next level. Watapambana, lakini mlango uko wazi. The door is open.
Mlango uko wazi. Wakapata kibali, wakapewa dhahabu, wakapewa fedha. My God. Mtu alikuwa jana anaomba credit. Mtu jana alikuwa anapiga reverse call. Leo ako na pesa na dhahabu na fedha. Anaenda akiwa na kitu. Na kuombea Mungu, unapotoka usitoke bure. Utoke na kitu cha kushuhudia ya kwamba niliteseka lakini haikuwa bure. Nililia lakini haikuwa bure. Nilikataliwa lakini haikuwa bure. Bwana amenikumbuka. God has remembered me. Mungu amefanya nini? Amenikumbuka. Mwimbaji akasema, unikumbuke Yesu unapozuru, unikumbuke. Wakati Mungu akikukumbuka, Biblia inasema wakati Mungu alipotoa wana wa Israeli katika kitabu cha Zaburi, alipotoa wana wa Israeli kutoka Misri, asamani si Misri lakini Babiloni, Biblia inasema ilikuwa ni kama ndoto. Yaani kuna mambo Mungu atakufanyia mama, utabakia ukizubaa, ni kweli ama si kweli, ni drama ama ni real? Ni real. Inakaa kama ndoto. Yaani unajiangalia vile ulikuwa, unajiangalia vile ulivyo sasa na jinsi ulivyokuwa miaka 5 iliyokuwa, unasema kweli ni Jehova. Unajiangalia vile ulikuwa una shida katika that ka single room, umepanga hako ka single room, hako ka room kamoja ndio kila kitu, kanaitwa self confused. Ukifanya mguu hivi umeingia kitchen, ukirudi nyuma hivi uko bedroom, ukipiga mkono hivi uko sitting room, ukipiga hivi uko ndani ya drawer. Sikiza, self confused, usivunjike moyo. Huo ni mwanzo. Ni mwanzo, ndio umeanza. Hautamalizia kwa self confused, utamalizia kwa self contained. Hutamalizia kwako kanyumba. Leo unaangalia umejenga nyumba yako, unaishi kwa nyumba yako. My God. Yaani hekalu lina kila kitu. Unajua hekalu linasema lilikuwa na outer court, inner court na inner court. Sasa hapo ndio kila kitu. My God. Sikiza, ni mwanzo tu. Ni mwanzo. Ni mwanzo. Utafika na kuambia watu, wapendwa, kuna mahali nilitoka. Behind every glory there is a story. Nyuma ya kila utukufu kuna story. Wengine umeona leo wamefanikiwa, wamebarikiwa, lakini hujui walichokipitia. Wakikwambia utalia. Walipitia mambo magumu, walipitia mambo ya kuvunjika moyo, lakini hapo hawakumalizia hapo. I see great people around here. Nikiangalia naona nyote mkiwa wakuu. Ni muda tu. Sasa hivi mnaonekana kama mmeishiwa ishiwa. Mtafika mahali mtakuwa na pesa zenyu, mtakuwa na mali zenyu, mtakuwa na nyumba zenyu, mtakuwa na biashara zenyu, mtakuwa na viwanja vyenyu. Ni muda tu nakupa. Kumalizia hapo. Ai, mimi nakushangaa sijui naongea na nani. Hey. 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 Hebu jiangalie vizuri tena. Hebu jicheki vizuri. Utamalizia hivyo. Hutamalizia hivyo. Hutamalizia hivyo. Pengine hata umealikwa kasherehe, hata hakuna nguo ambayo unaweza kuvaa vizuri uende kwa kasherehe, inabidi uazime kwa mwingine. Mama, usife moyo. Utaazima, lakini itafika mahali utakuwa na zako, utabariki wengine na kuazima. Yes. Ukiangalia hata viatu vya kumachi huna, lakini unajua sister so and so yuko na kiatu fulani. Usijali, your time is coming. I'm saying your time is coming. Nasema majira yako yatafika. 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 Ai, acha tuendelee. Yatafika tu. So Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali.
Sasa sikiza, nataka nikuonyeshe kuna mambo ambayo ni ishara ya kwamba unapingwa. Kuna mambo ambayo ni ishara ya kwamba una opposition, kuna vitu vinashindana na wewe, ama kuna vitu ambavyo vimekuvamia. Hilo wingu la uvamizi unalolihisi, hilo wingu la uzito ambalo unalihisi kwako, umevamiwa na kabisa. Unaangalia hakuna dhambi umefanya, lakini unaona mbona nina uzito hivi? Mbona nilikuwa ninaomba vizuri sasa siwezi? Ai, mbona nilikuwa naweza kufunga, mbona nashindwa? Mbona nilikuwa nasoma neno lakini sasa neno nakuwa na ugumu nalo? Number one, wakati unapitia hali ya kuvamiwa na upinzani, ili uingie katika kiwango kingine ama kile kikubwa ambacho kimepangiwa kwako kiwepo, utajikuta you are being tempted and deceived by sin. Mara nyingi utakuta kwamba unajaribiwa na adui shetani kwa ajili ya wewe kufanya dhambi ama kumkosea Mungu. Ni wakati ambapo kuna wingu la uzito, wakati mambo yamekuwa magumu, ni wakati sana wa kuruhusu na kuangukia dhambi. Kweli ama uongo? Maana unaangalia mambo yote hayafanyi kazi, na shetani anakuonyesha kwamba heri maisha ya duniani kuliko haya ya Mungu. Huu ulokole wako umekusaidia nini? Si afadhali tu ujienjoy tu. Ai, umesota na hata Mungu akumind. Hapo ndio unakutaga mtu ni rahisi kuanza tabia zake za kale, maisha ya kale. Sijui kama mnanisikia. Hapo ndipo mtu anaanzaga maisha ya kale, tabia za zamani zile ulizoziacha ulipompokea Yesu, unaanza kuzirudia polepole. Maisha ya kitambo mabovu unaanza kuyaingilia polepole, kwa sababu umevamiwa, kwa sababu kuna upinzani kinyume na wewe. Kuwa makini sana unapotamani kurudia maisha ya zamani, elewa kuna upinzani. Adui anataka akuzuie wewe kwenda kule Mungu anapotaka uende. Hiyo ni number one. Number two, you are distracted from God. Mara nyingi unapokuwa unapingwa, unapotarajia kwenda kiwango kingine, the enemy will try to distract you. Anaondoa mtazamo wako kwa Mungu, anaondoa macho yako kwa Mungu. Na mara nyingine shetani katika kukuondoa mtazamo wako kwa Mungu anaweza asikufanye ufanye dhambi. Sometimes even the devil will not make you even sin. Hatafanya ufanye hata dhambi, lakini anakudistract na vitu ambavyo vinaondoa wakati wako na Mungu. Unakosa muda na Mungu, unajikuta uko occupied the whole day, you are busy, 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 but Mungu kando. Ai, sijui kama naongea na mtu hapa. Ukiona hivyo jua kwamba unavamiwa, kuna uadui kwa kinyume na wewe. Adui anajaribu kuiba muda wako, na hata saa ingine vitu unavyofanya si dhambi. Umenielewa? Kuna vitu hata unafanya si dhambi, but inaiba muda wako na Mungu. Unabebwa na mambo fulani ambayo si ya kukusaidia kiroho. Unaweza kubebwa kama ni TV ukashindia na TV. Unaweza kujikuta umebebwa ni social media tu. Unaweza kukuta umebebwa tu ni mabeste, marafiki, uende mastori, mastori, mastori kuhusu watu, ukawa distracted. Kumbe ndio unamalizwa pole pole. So be careful. Wakati unaenda hatua nyingine, usiruhusu adui aondoe mtazamo wako kwa kile cha Mungu. Fanya bidii yoyote, kando na kazi ulio nayo, kando na majukumu unayofanya mama kila siku, hakikisha umempa Mungu nafasi, hakikisha umempa Mungu wakati, hakikisha umemuhusisha Mungu, umempa kitu. Kuna kitu angalau katika uwepo wake umefanya. Ai, sijui kama mnanipata. Najua mko busy. Mgeukie mwenzako mwambie najua uko busy, lakini usiwe busy sana mpaka ukakosa kumuomba Mungu. Uko busy sana, huwezi toa muda wako kwa ushirika. I'm busy. I'm busy. I'm busy. Kila mtu ako busy, hata mimi niko busy.
Usione hata mtu anakuja kanisa kila siku kanisani kwamba hatuna kazi, tuko nazo. Hata mimi ningetaka kupumzika nilale. By the way, usingizi ni mtamu, wajua. Wangapi wanakubaliana na mimi usingizi uko mtamu? Hey, saa ingine unasikia ujinyoroshe ulale, lakini unakumbuka lazima niende kwa nyumba ya Bwana, lazima niende kwa maombi ya jioni, lazima niende Bible study. It's a sacrifice. Maana najua kwamba adui angetaka kunizimisha, kuniondoa macho yangu kwa Yesu, nianze kuangalia vitu vingine, niwe busy na mambo ya watu na shughuli zingine, nikose muda na yeye. Na inaweza kuwa si dhambi kile kitu nafanya, lakini kimechukua muda wako kikamweka Mungu mbali na wewe. Tumefika point namba ngapi? Point number 3. Unajikuta you are discouraged. Kuvunjika moyo. Hii silaha tumeshajifundisha. Mara nyingi adui anapokupinga ili usiende kiwango kingine, atakuleteaga kuvunjika moyo. Na kuvunjwa moyo kunaweza kutokea kila mahali. Marafiki zako wanaweza kukuvunja moyo. Jirani zako wanaweza kukuvunja moyo. Ndugu zako, dada zako wanaweza kukuvunja moyo. Mazingira yanaweza kukuvunja moyo. Kwa hivyo kuvunjika moyo kunaweza kutoka mahali kokote. Sasa unapoona unavunjwa vunjwa moyo, elewa hii, kuna kitu mbele yako, adui anataka kukuchokesha na kukufrustrate, uanze kuona Mungu hayuko, ndiposa uka give up. Don't give up. Hata kama umevunjika moyo, piga moyo konde, useme I can do all things through Christ who strengthens me. Sema kama Daudi, Biblia inasema akajitia moyo katika Bwana. Number 4, wakati unapokuwa unazuiwa na kupingwa, upinzani unainuka kwa sababu ya kuinuka kwako na kwa sababu ya hatua mpya ambayo inakuja mbele yako, ama kwa sababu ya destiny kubwa iko mbele yako, utaona kwamba you begin to have relationship problems. Unaanza kuwa na shida za mahusiano na watu. Namaanisha nini? Wakati unapopingwa na vitu vinakuinukia, utaanza kuona mahusiano yako yanaanza kuwa na changamoto. Kwa mfano, pale kazini unaanza kuona unaanza kukosana na watu, huelewi. Miaka yote umekuwa ukifanya naona kazi na amani, mmekuwa mnafanya vizuri, suddenly mnaanza kukosana, kuvurugana, kurushiana maneno na watu ambao umefanya nao kazi miaka yote. Maana adui shetani anajaribu kukuvuruga kupitia mahusiano. Kwa mfano, unaweza pia ikawa si kazini, lakini pale nyumbani mahusiano yakaanza kuharibika. Mama umeolewa wewe, mume umeoa, mambo yakaanza kwenda segemnege, hamuelewani baina ya mume na mke, watoto wanawavuruga, mambo hayaendi sawa. Shetani anaweza kuamua kutibua uadui pale nyumbani, ya kwamba hata nyumbani hakuketiki, unatamani uende holiday, unatamani usafiri. Wangapi washatamaniki saa ingine waende safari kidogo wapate break? Na ai wapendwa, halo, hey, nyinyi mnajifanya. Hey, unaweza pitia mambo pale kwa nyumba ukatamani kupata holiday, uende Zanzibar for 1 week at least, hey, upate ka break kidogo, because it's too much. Yaani unasikia hapaketiki, hapakaliki hapa, yale yaliyoko. Wapendwa, unasikia kwa, lakini una hamu, unafikiri utaenda, alafu watoto wako utamwachia nani? So mara nyingi utaona kwamba the enemy can mess up your relationships with people around. Ukianza kuona hivyo, kuwa makini. There's an opposition. Kuna uadui shetani anakuletea kukuzuia na kukublind kwamba usione kile Mungu anafanya, uanze kuzubana hiki, usione kile. Yanaweza ni kuwa ni mahusiano kanisani. Watu ambao mmependana muda wote, mmekuwa mkitembea nao, mnaanza kukosana, Mnaanza kutoelewana, mnaanza kuvurugana na watu wa kanisani, wapendwa, wapendwa wa Yesu, mnaanza kukosana. Kuwa makini, ni upinzani, ni upinzani. Tuko point namba ngapi? Namba 5. Kingine ambacho ni ishara ya kwamba umevamiwa, unapingwa, it is the loss of spiritual desire. Wakati unakosa shauku ya mambo ya kiroho, unabakia tu na uokovu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unajua hata mtu akiwa amebackslide bado anasema Bwana asifiwe. Oh, shasalimia mtu Bwana asifiwe, akasema mpendwa, mambo poa, nime backslide. Halo, hata kama ume backslide ni kukusalimia Bwana asifiwe, utasema Bwana Yesu asifiwe. Oh, sorry, utakataa kusalimia useme mzuri. Sasa wakati adui amekuvamia na anakuzimisha wewe, utakuta shauku na matamanio ya kiroho yanaisha. Ulikuwa unapenda mambo ya kiroho, lakini siku hizi hujisikii na mambo ya kiroho. Na hapo ndio kuna ile point ya kwamba you become weaker in your prayer life. Ulikuwa zamani unaomba sana, siku hizi ukijipima huombi. Hebu mgeukie mtu muulize, hivi ukijipima at the grade of 10, ile grade ya 10, yani 1 2 3 to 10, anaweza kujipatia marks ngapi katika maisha yake ya maombi? Hebu discuss, ongea na mwenzako, muulize, hivi ukijipima katika mizani ya 1 mpaka 10, uko 5, uko 6, kiwango cha maombi saizi kiko kiasi gani? Omba omba na mimi hata nikunywe maji basi. Nimekupa muda. Acha na mimi ninywe maji. Mbona mnaniangalia mmemaliza? Hai, mmemaliza haraka sana. Mbona nawashuku? Okay, watu wanasemaje kulingana na gauge? Hiyo gauge ya maombi ikoje? Iko battery low. Battery low. Umeshaona hata simu ikiwa inataka kuzima, sema ina, kama simu yangu kuna percentage nimeweka ikiwa iko chini inageuka pale mahali pa betri inakuwa red, danger. Sasa kuna watu wako level ya danger, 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 danger. Bwana asifiwe. So wakati umevamiwa, wakati kuna upinzani mkubwa katika maisha yako, utasense ya kwamba unavamiwa ama you are under attack when you feel that even you cannot pray well. Ukiona kwamba una struggle kuomba, elewa kuna opposition, umevamiwa. Mgeukie mwenzako mwambie umevamiwa. Unang'ang'ana kuomba unashindwa. Unasema Baba katika jina la Yesu, ama unapiga shortcut kwa sababu muda hauna. Sema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama mbinguni. Kwa maana utukufu na nguvu ni kwako. Amen. Umemalizia. Inapiga shortcut ama may the grace of the Lord. Na ndio maana unang'ang'ana na maombi, huwezi omba. Kama kesho mnajua ni maombi nimewatangazia, lakini una hakika hutakuja. Mgeukie mwenzako, mwambie umesikia vile mchungaji amesema. Kesho umeshajipanga maombi huji. Lakini tungekuwa tumetangaza kuna misaada, tutatoa ukangano, tutatoa michele, ungekuja kesho. Ama tungesema kesho tutakuwa na party after party after party after party, mngejaa. Kuna kambuzi tutachinja na tutakuwa na kachoma, utakuja. Lakini kwa sababu ni maombi, ngo, pastor aendelee na maombi yao kiuko. Si tuko busy. Sema si tuko busy. Sema I'm busy. We, mbona usemi? Sema I'm busy. Uko busy. Uko busy. Sitaki kuwapatia interpretation ya the word BUSY.
Siku ingine mnikumbushe. BUSY. Sikiza, usikubali. Sasa shetani anajaribu kukuua maombi, ya kwamba unaweza kupata nguvu za kwenda kikundini kwa chama, sema chama. Na chama unaweza kwenda na ukakaa even 2-3 hours kwa chama, mkisemekana ehe, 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 fulani, ehe, pesa, ehe, ehe. Lakini maombi lisali moja, ai, huo muda ni mwingi. Kwanza unaomba ukicheki. Umevamiwa wewe. Shetani anakupinga, hataki uombe because he know there is power in prayer. Anajua kuna nguvu kwa maombi, lakini amekulainisha. Huwezi omba siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akikwambia jamani, nasikia ugonjwa, si uniwekee mkono uombe, hata unajishuku, unajua umkavu kama biskuti ya jeshi. You know you are dry. We mwenyewe unajua hata sijui nikiachilia nitakuwa naachilia shida zangu ama ni aje. Because you know there's nothing here. Mimi sijasema, ni Roho amesema. So shetani anakuvamia katika eneo la maombi. Ukianza kuona unakuwa mvivu mvivu wiki wiki kwa maombi, husikii kuomba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Husikii kuomba. Wangapi wana shida hii, wanasikia hizo changamoto, hawasikii kuomba. Angalia vile watu walivyowaongo. Haya, sawa, si unasema unasikia kuomba, tuone basi vile unasikia kuomba. So shetani anakuvamia katika eneo la maombi. Passion yako kwa mambo ya kiroho yanakwisha. Ulikuwa unaweza hata wiki haiishi unafunga mara mbili ama mara tatu. Siku hizi nikikuuliza ulifunga mwisho mwezi wa 5, ni kushindilia mandazi, chapati, mbaazi, viazi karai. Huna muda wa kufunga kwa sababu wakati umevamiwa, passion ya vitu vya kiroho hakuna, msukumo wa vitu vya kiroho hamna. Mabakia tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wewe ni mzima? Hey, ni mzima. Bas. Where is your passion? Hiyo shauku ya mambo ya kiroho ilienda wapi? Hebu geukie mwenzako muulize passion ilienda wapi? Vile ulikuwa unampendaga Mungu, muulize vile ulikuwa unampendaga Mungu. Na wewe unashukuru tu, unafurahia tu. Unasema niko sawa. Bwana yuko na mimi. Yuko na wewe. Halo. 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 Kwa hivyo chunga maisha yako ya maombi. Hiyo ni injini yako. Tafuta muda. Na ukisikia mahali kuna maombi kimbilia hapo. Kama kesho hivi, kesho tuna maombi. Si nimekwambia kesho tuna maombi? Halo. Kesho nimesema kuna nini? Kimbilia hapa kesho. So unakuta maisha yako ya kiroho yanakuwa weekend. Unajisikia tu. Yaani ujisikii kanisani. Yaani unajisikia hata unaomba Mungu sinitembelewe na mgeni tu nikose kuja kanisani. Halo. Unajua kuna mtu anaweza kuja kukataa kuja kanisani sababu ametembelewa na mgeni. Ha. Okay, si nyinyi. Mungu asaidie. Number 6. Ama nilikuwa namba ngapi? Yes. Wakati umevamiwa na unaonewa unaweza kufeel physical fatigue ama hata kuwa mgonjwa. Mara nyingine una magonjwa ambayo haeleweki. Ni kuvamiwa, unavamiwa. Hata unaenda kwa hospitali unamwelezea daktari vile unaumwa hapa, inatoka hapa inaenda inapiga kona, mpaka daktari anakuangalia hivi anakuambia mimi sielewi ugonjwa. Umeshajielezea mpaka daktari anashindwa. Unapimwa hakuna kitu kinaonekana, umevamiwa. Ukiona hivyo, yani we ni mgonjwa lakini unajua si ugonjwa wa kimwili, ni ugonjwa wa kiroho. Unahisi uchovu, kuchoka kusio kwa kawaida, ambao unajua hata daktari hawezi kukutibu. It's an attack. Umevamiwa. Umevamiwa. 7. Ishara ingine ni feeling overwhelmed.
Unahisi ya kwamba umelemewa, mambo yamekuwa mazito. Unaona mambo, haya mambo siwezi tena, nimechoka. Nimechoka. Mimi hata nimechoka kwenda huko kanisani. Nimechoka. Unakuwa overwhelmed na unafika mahali unakuwa frustrated na unasikia umekata tamaa. Hiyo number 7. Number 8, feeling rejection. Wakati unapovamiwa, wakati uadui unainuka, unasikia kama umekataliwa. Unahisi watu hawakupendi. Unahisi uko peke yako. Nobody understands you. Ukiangalia kila mtu unaona ni adui wako. Ukiangalia kila mtu unaona hakutakii mema. Ukianza kuwa na nia kama hiyo, elewa umevamiwa. Kuna uadui unaokuinukia. Unaona hawanipendi. Kanisani sina rafiki. Una nini? Ai, nimesema huna nini? Huna rafiki. Number 9, strong urge to quit what you are doing. Unasikia ile hali ya kuacha kile ulikuwa unafanya, huduma uliokuwa unafanya, unasikia uache. Unasikia hai, mimi nakaa chini. Kwani ni lazima? Nimechoka mimi. Mimi nitaenda tu kanisani, malize nitoke zangu. Hiyo mambo ya majukumu na hiyo sitaki. Sitaki. Unaacha jukumu Mungu aliyokupa, huduma aliyoweka ndani yako, unaacha kuifanya. Maana umechoka. Lakini kumbe kuna next level inakuja, kuna breakthrough, lakini umeanza kuchoka mapema. Ni uvamizi na usikubaliane kuchoka. Ya mwisho, mtu anaanza kuwa na mashaka na Mungu. Yaani unapitia hali mpaka ushakuwa una, wapendwa, ushaipitia hali mpaka ukaanza kumshuku Mungu. Unamshuku. You are doubting him. You are doubting him that if he cares, kama anajali kweli. Unamshuku kama kweli Mungu ana ajenda nzuri na wewe. Unamshuku, unamuona Mungu mbona ananiwacha? Unakuwa na maswali mengi, hata unajiuliza kweli, unajipima kweli, mimi Mungu ameniita kweli? Kweli mimi nina huduma? Do I have a ministry? Mbona nakaa kama ambaye sina huduma? Huduma uko nayo. Lakini kando na huduma kuna upinzani. Lakini upinzani unakuandaa kwa kiwango cha juu. God is lifting you up through that opposition. Ukiendelea kushikilia pasipo kukata tamaa, Mungu atahakikisha amekufikisha pale juu. Patie Bwana Yesu makofi. Ukiendelea pasipo kukata tamaa, Mungu atakusaidia. Najua kutarajia hivi. Najua ulitarajia mambo yote yawe ni amen, mambo ni mazuri, huna shida, watu hawakuongei vibaya. Hivi wewe kwani unakaa dunia gani? You don't want people to talk about you. Hutaki wakuongee? Hello? Hutaki wakuongee? You know, it's only the people who are the top they become a topic. Watu ambao wako juu ndio wanakuwa ni topic. Maana kuna kitu mnaona pale, kwa hivyo you can talk. Lakini ukiwa uonekani uko chini, hata watu hawakuongei. Halo, nataka nitie mtu moyo hapa. Si wakati wa kukata tamaa, si wakati wa kuchoka. Ni kweli unasikia uzito na mambo ni magumu. Pastor, uelewi. Najua it is hard. Haya majira ni magumu. Mbona si kama vile zamani? Mbona sasa mambo hayaendi? Ni kweli, ni kwa sababu kuna kitu kikubwa mbele yako. Naomba Mungu afungue macho yako, usimezwe na yale yaliyokuzunguka. Anza kuona level ingine ambayo iko mbele yako. Anza kuona hatima kubwa ambayo iko mbele yako. Anza kuona mambo makubwa Mungu anayoleta baada ya upinzani huu, baada ya kupingwa, baada ya kulengwa mawe. Utaona mkono wa Bwana. Sema amen. Sema nitaona mkono wa Bwana. Na katika haya yote nimekuambia, katika upinzani huu wote unaopitia, Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Wacha kupelekea shida zako kila mtu, unamwambia, unamupdate yale unayopitia, unamwambia kila mtu, brandogo wa Kisumo ndogo wa Kimorigo Alesesi anajua matatizo yako. Acha kuambia watu, ambia Mungu. Alo, ambia nani? Mungu. Achana na watu, achana na watu, hawatakusaidia. In fact, watu wanaweza kumake it worse. Anaweza kubadilisha kabisa, likaenda likikurudia linakugonga mara saba. Amen. Nafurahia maana naona ukienda ng'ambo nyingine. Hey, nafurahia maana na kuona ukienda ng'ambo nyingine, na haijalishi kwa sababu unapingwa. Huo sio mwisho, huo sio mwisho, ni ishara ya kwamba kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda. Nataka kumalizia na wale ambao wananiangalia kwa Facebook. Si wakati wa kuchoka na kukata tamaa, ni wakati wa kutazama Mungu. Najua kutarajia upinzani, lakini it's part of life. Wakati wote Mungu anapokunyanyua, there are forces that will come to show you that God is not taking you anywhere. But it's not time to give up. Hold on to what God spoke to you. Shikilia kile alichokuambia. Mngojee Mungu na atakutia nguvu. Baba, ninaomba kwa ajili yake, natangaza utukufu wa Mungu na uweza wa Mungu juu yake katika jina la Yesu. Naomba ukamnyanyue tena katika upinzani anaopitia, ukamtie nguvu na kumsaidia. Asante Bwana Yesu, kwa maana atatoka akiwa na nguvu kubwa na neema kubwa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Hujaokoka, moyo wako hujampatia Yesu, unatamani kuokoka, sema Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, natambua pasipo wewe siwezi. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimekupenda na nimeokoka kwa Kristo Yesu. Mungu akubariki na kutie nguvu. Endelea kumshikilia Yesu. It is not yet over until it is over. Majira tu unapitia, lakini hujamalizika. Mungu akubariki sana. Jina langu Mchungaji Samora Kitengi, Soul Harvest Ministries, Taveta Abundant Life Center. God bless you. Takapokutana tena. Amen.